Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, Jumatatu wenyewe wanaitaga Blue Monday, Jumatatu njema kabisa, tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Karibu nikusogezee magazeti haya hapa pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana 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 sana, kumekucha kumekucha salmini. Mimi nikuletee magazeti haya hapa moja kwa moja kabisa mpenzi mtazamaji, kutoka hapa mpenzi mtazamaji, magazeti ya Tanzania, na kama ilivyokuwa kawaida tunaanza na gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe wanasemaje? Wanatuambia azungumza live na Mwanaspoti, aitaja Simba, anika mechi za ubingwa, anakwambia awapa masharti nyota wake. Anakwambia hawataamini kabisa kwamba aya Stars bwana, anakwambia huyu Kagere balaa tupu, anakwambia Namungo Kagere saa 10, anakwambia kamili jioni, anakwambia sawa sawa. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia hapa anakwambia huku ama kule, huku ama kule, Pochettino njiani jijini Manchester. Sawa sawa, basi tuende katika magazeti ya Hard News na tukutane na gazeti la Habari Leo. Wanatuambia askofu anakwambia Gamanywa, anakwambia tuchague mzoefu kulinda maslahi ya taifa. Anakwambia Majaliwa ataka viongozi wa dini wasichoke kuombea taifa. Magufuli kupokea bilioni 100 za madini. Pia anakwambia JPM ahamasisha dozi majimbo ya Ilala leo hii hapa. Anakwambia TAKUKURU yamrudishia shamba mjane wa miaka 70. Kocha wa Yanga atua Alhamisi. Simu za milioni 700 za naswa kwenye fuso. Pia nakwambia Maalim Seif akili ugumu kuishinda CCM. Ukurasa wa nyuma nakwambia hapa social alinishawishi nijiunge United. Huyu ni Cavan. Pia nakwambia Burundi yalipa kisasi kwa Stars, Mtibwa yatuliza mashabiki wake. Sima kocha wa Yanga atua Alhamisi. Gazeti la Mwananchi hili hapa wanatuambia kwamba kamati ya maadili mwiba kwa wagombea. Pia nakwambia zatoa adhabu kusimamisha kampeni za wagombea ubunge, anakwambia madiwani na mmoja wa urais. Lissu anakwambia tutalenga miradi inayogusa wananchi. Serikali kubadili ukatili wa kingono mitandaoni. Ukurasa wa nyuma wanasema Richo Mbao FC, Rhino Mbao FC uwanjani, anakwambia Burundi yampa kazi ya ziada Ndari ya Gije. Gazeti la Nipashe wanakwambia Chadema hatuna kinyongo na Magufuli, Zitto aruhusiwa kurejea na kampeni. Anasema hapa Cheyo asisitiza kumuunga mkono mgombea wa CCM. Vichwa 7 vya treni vyazinduliwa. Ukurasa wa nyuma anakwambia Taifa Stars kichwa chini nyumbani, anakwambia Mawson, anakwambia waanika Simba Sport Club. Gazeti la Tanzania hili hapa wanakwambia shirika la taifa la uvuvi anakwambia laja na mikakati mipya. JPM siku tatu Dar es Salaam kufanya kampeni majimbo Segerea, Ubungo na Kawe. Hapa pia anakwambia hapa kwamba daktari atoa sababu wanaume kuongoza magonjwa ya akili. Gazeti la Tanzania anakwambia crazy, anakwambia Tiger arudi mitandaoni, Taifa Stars hoi. Hapa anakwambia hapa Cardinals aongezewa dozi huko Yanga. Gazeti la Uhuru wanakwambia Majaliwa anakwambia tumemjaribu Magufuli ameweza, tumpe mitano mingine. Umi na mwana FA waombewa kura, anakwambia kiaina huko Muheza Tanga. Pia anakwambia Magufuli kutikisa tena Dar es Salaam siku tatu mfululizo. Hapa wanasema Dr. Mwinyi katika Magufuli hapa anakwambia atahutubia Mkutano wa kampeni leo Kinyerezi, kesho Mburahati Barafu, kesho kutwa Tanganyika Packers. Anakwambia Dr. Mwinyi kuondoa vikwazo kwenye biashara ya uwekezaji, serikali itajenga vituo vya Yanga. Ukurasa wa nyuma anakwambia Burundi yalipa kisasi Taifa Stars, Mugula apotezea ufungaji bora. Pia nakwambia kocha Mwambusi afunguka. La Jiji anakwambia Majaliwa Watanzania wote anakwambia kuwa na bima ya afya. Magufuli kutetea mazito leo Kinyerezi hapatoshi kabisa. Pia anakwambia Kombo Maalim Seif apati urais Zanzibar. Hawa wameshakatazwa kutamka sentensi kama hizi hapa. Wenyewe sio tume, wanaweza kusema hapati. We ni nani useme hivyo? Wache tume ndo wanajua. Pia nakwambia Magufuli kupokea mgao wa Barrick bilioni 100. Kurasa nyuma nakwambia hapa Stars ya duwazwa, kocha mpya Yanga kutua Alhamisi. Jamvi la Habari wanasema Magufuli kuongoza, anaongoza nini? Anaongoza kampeni siku ya leo, kesho na kesho kutwa, siku tatu mfululizo. Huyu hapa JPM bwana akiwa amesimama kabisa hapa, wanakwambia kunguruma leo Kinyerezi pale jimbo la Segerea. Na Jamvi la Habari ukurasa wake wa nyuma anakwambia Ice Boy kuuza nyimbo zake. Anakwambia nchini Kenya, Burundi ya wanyamazisha wa Tanzania kwa Mkapa. KMC yatoa sababu kuipeleka Yanga Mwanza. Pia nakwambia Zlatko Pomitiki waacha rekodi yake Tanzania. Kauli ya Laon kuhusu mashabiki wa Lakers ndo hiyo hapo. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya hapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa ya Blue Monday, Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana. Tulikuwa tuna gazeti la Jiji ambao wanatuambia Magufuli anakwambia kuteta leo Kinyerezi hapata tosha. Ila la Jiji Uhuru walikuwa wanakuambia Magufuli kutikisa tena Dar es Salaam siku tatu mfululizo kuanzia leo, kesho mpaka Jumatatu. Leo atakuwa Kinyerezi, kesho Barafu, kesho kutwa yuko pale Kawe. Mpenzi mtazamaji, basi Tanzania pia anakuambia JPM siku tatu Dar es Salaam, Segerea, Ubungo na Kawe. Ubungo Barafu pale, sawa, Mburahati pale Barafu pale. Sawa sawa, basi wanakuambia Nipashe Chadema anakuambia tuna kinyongo na JPM. Cheo asisitiza kumuunga mkono mgombea wa CCM. Mpenzi mtazamaji, basi muda si muda nakuletea matangazo ya Amka na BBC. Endelea kutazama Mkatavi TV.